Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya 26. Masomo yetu ni mwaka B wa kanisa, na tafakari yetu ya Dominika ya 26 tuipe title au tuipe kichwa cha habari kutoka mstari mmoja kutoka kwenye Injili ya leo, kwamba mkono wako ukikukosesha ukate. Mkono wako ukikosesha ukate. Katika maisha yetu siku zote tunajikuta tukiwa kwenye vita kati ya uovu na wema. Hii ni vita ambayo utaimaliza tu utakapoingia kaburini. Utapambana na uovu, utapambana kuwa mwema mpaka siku unaondoka duniani. Hakuna siku ambayo itaisha useme kwamba eti sasa nimebaki salama, ni mtakatifu wa Mungu, sina dhambi na hakuna kitu kitakachonigusa. Hapana. Ndio maana unaambiwa matatizo yapo tu, yapo tu. Sasa jifunze kuendelea kufurahia huku ukiendelea kupambana na matatizo. Na nishawahi kuambia ni matatizo sio kukaa bila, furaha sio kukaa bila matatizo. Furaha ni uwezo wa kupambana na matatizo vizuri. Kwa hiyo siku zote tupo katika mapambano, na shetani anawawinda zaidi sio viwete au binadamu walio au ambao pengine disabled, ambao hawajiwezi. Mara nyingi anawawinda wale ambao ni wako kamili, mwili wao uko kamili, uko smart, wana viungo vyote, ndio wanaanguka dhambini zaidi hata kuliko hawa. Wale ndugu zetu pengine ambao wako tu wamekaa, wengine wanaweza kutembea kwenda sehemu ya mbali. Hawa ambao wana nguvu, wana akili timamu, hawa ndio wanaotenda dhambi zaidi kuliko hata hawa wengine. Na ndio maana nishawahi kusema wakati mwingine unaona mtu amezaliwa kwenye familia ambaye hana uwezo, pengine ni kiwete, pengine ambaye sijui haoni vizuri, kipofu, unaanza kumlaumu Mungu, unaona kama ni balaa hivi au laana imekuja kwenu. Hapana, mimi nakwambia hawa wanaozaliwa wenye vimacho kama sijui vya nyau, mwingine sijui unaona handsome, sijui smart, unaanza kuringa. Hawa mara nyingi nishawahi kusema tena, hawa wanakuwaga wa kwanza kuleta dhambi nyumbani. Kwa hiyo mara nyingi wanaotenda dhambi ni hawa walio smart. Ni sisi ambao tuna nguvu, tunaweza kutembea huku kwenda mbali, kufanya mambo, tena tunatenda dhambi kuliko hawa ambao hawana nguvu. Kwa hiyo ndugu zangu, Bwana Yesu anatueleza kwamba lazima tupambane na vilema vyetu. Katika somo la Injili, Bwana Yesu anazungumzia mambo matatu. Yesu anaongelea mambo matatu, tutayachambua. Kwanza, anakataza wivu wa wanafunzi wake wa kumtaka Yesu amkataze mmoja wa waliokuwa wakitoa pepo kwa jina la Yesu, lakini hakuwa mfuasi wa Yesu. Yesu anapambana na wivu wa watu, wafuasi wake, anaambia wivu, wivu. Badala yake Yesu anasisitiza kwamba watu kama hawa watiwe moyo kwa sababu wanasaidia wema utendeke duniani na hivyo kushindana na yule mwovu. Watu ambao wanatoa pepo kwa jina la Yesu, wale ambao wameamua kutoa maisha yao kwa ajili ya Yesu, hawa ndio wanatakiwa watiwe moyo sana, kwa sababu wanasaidia dunia isioze kwa dhambi. Huyu alionekana kuwa na imani kuliko hata wale wanafunzi wa Yesu, kwa sababu huyu yani anatoa pepo kwa jina la Yesu. Wale wanafunzi wa Yesu wapo na Yesu, lakini pengine wameshazoea tu, lakini huyu hakuwa na Yesu, lakini anatumia jina la Yesu. Kwa kweli huyu alikuwa na imani sana kuliko hata wanafunzi ambao walikuwa karibu pembeni ya Yesu. Yesu anakataza wivu kati ya mitume kwamba acheni wivu. Tambue kwamba Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu. Lazima hili utambue, Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu. Kwa tunaimba Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu. Unajua, manake kila mahali Roho wa Mungu amejaa, na amejaa kwa wanadamu wote. Kwa hiyo huna haja ya kumwonea mtu yeyote wivu, kwa sababu Roho wa Mungu ana uwezo wa kumpa yeyote kipaji, uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo huna haja ya kumwonea mtu yeyote wivu, kwa sababu vyote vinatoka kwa Mungu, vyote vinatoka kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo tutambue kwamba Roho wa Bwana ameujaza ulimwengu, na Bwana anasema na wengi. Bwana anasema na wengi. Bwana anapitia wengi kutoa ujumbe wake. Na siku zote Mwenyezi Mungu hawezi kuruhusu kazi yake imilikiwe na mtu mmoja, kwani huyo mtu atajivuna. Usije ukajiona wewe ni mhubiri maarufu kwamba wengine hawaruhusiwi kuongea.
Mungu hapendi. Lazima ataleta wengine tu watakupindua tu. Lazima ataleta wengine tu ili usije ukajivuna. Manake unaweza kujiona mimi ndio kila kitu, mimi ndio kiboko yao. Hapana. Tambua Mungu anaweza kumtumia mtu yeyote kufikisha ujumbe wake. Hii itufanye tuishi kinyenyekevu, tujue kwamba sisi wote ni wajumbe wa kuhubiri Injili ya Kristo. Kwa hiyo Mungu hawezi kuruhusu kazi yake imilikiwe na mtu mmoja, kwani huyo mtu anaweza kaishia kujitukuza na kujiona kama ni Mungu na mwishowe akapotea. Hivyo lazima atamwandaa mtu mwingine pembeni yako mwenye uwezo kama wewe atakayekupa changamoto ili uzidishe unyenyekevu, ujishushe, upunguze majivuno, uongeze unyenyekevu. Kwa hiyo Yesu anakataza wivu kati ya mitume. Kabla tujaendelea, tukiingia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu, Musa katika somo la kwanza amekataa kuwakataza Medadi na Eldadi. Hawa walipokea roho kama ile ile ya Musa bila hata ya kuwekewa mikono na Musa. Mungu alimwambia Musa awawekee mikono baadhi ya wazee 70, na kati aliyowawekea mikono huyu Medadi na Eldadi hawakuwepo, walikuwa kambini. Kwa hiyo lakini pamoja na kwamba Musa hakuwawekea mikono, walikuwa kule kambini wakawa wananena. Sasa Joshua mwana wa Nuni anakuja kumwambia Musa kwamba wakataze, lakini Musa anamwambia Joshua, hapana, umeona wivu? Narudi kwenye somo la Injili vile vile, wivu tena unajitokeza kwenye somo la kwanza, umeona wivu? Lakini hapa Mungu alitaka kumshusha pia Musa kwamba hakuwawekea mikono wakina Medadi na Eldadi, walikuwa kambini, lakini bado wamepokea roho wa Mungu. Asije Musa akajitamba akajiona kwamba yeye ndiye mtoa roho. Hapana, ni Mungu. Hapa Mungu pia alitaka kumnyenyekesha Musa kwamba usifikiri wewe ndio umemiliki kazi yangu, kwamba wewe ndio wakuwekea tu mikono. Hapana, kuna wengine ambao hujawekea mikono lakini wamepata pia sauti ya Mungu, wanatenda kazi inayofanana na wewe. Tukio hili lilimnyenyekesha Musa na kujitambua kwamba yeye siye Mungu, yeye siye mgawaji wa roho za utabiri, zote zinatoka kwa Mungu. Musa alifurahia kwa sababu uwepo wa watu kama hawa husaidia wema utendeke duniani na kushinda uovu. Uwepo wa watu kama hawa wazee aliambia wateue awekee mikono. Musa anatamani kama watu wote wangekuwa hivyo kama yeye, ili wapinge uovu, Mungu atukuzwe, wema ujae duniani. Sijui na wewe unatamani wema ujae duniani kama Musa anavyotamani. Sisi tutamani jamani, tuache wivu. Wivu unatuzuia mambo mengi. Wivu ni geti la kujifungia ili baraka zisije kwako. Fungua geti, fungua geti, baraka zije kwako, ziende na kwa wengine. Hivyo tutamshinda tu shetani ikiwa tutafanya kazi kwa pamoja. Ufurahie kufanya kazi pamoja na wenzako. Hii itafanya kazi ya Mungu iende. Kazi za Mungu zimezimwa kwa sababu ya watu kutaka kuwa kutokana na ubinafsi wa baadhi ya wahubiri, kujiona kwamba mimi tu ndiye naweza nikafanya hivi, pengine bila hata kuficha. Wapo ambao wameogopa, hata baadhi ya mapadri wameogopa hata kuondoka parokiani mwao kwenda parokia nyingine, kuruhusu hata mapadri wengine waje wahubiri hapo, kwa sababu naona mimi paroko natakiwa niseme hivi, nataongea nini. Wewe unahubiri unakuta tu ni watu wamekuzoea, ni vile vile tu unarudia, unahubiri pale pale, unarudia vile vile tu unarudia. Ruhusu pia hewa ije, ruhusu mapadri wengine waje wahubiri, waongee. Huwezi kushika unabii wa neno la Mungu, huwezi kushika peke yako. Mungu anaongea na wengi. Kwa hiyo tujitahidi hapa, tujaribu kuambia ndugu zangu kwamba tujitahidi, turuhusu, ruhusu pia mapadri wengine waje wahubiri parokiani kwako, na wewe pia omba nafasi uende pia kwa parokia nyingine uhubiri. Sio ukakaa tu unatoa mfano ule ule tu uliotoa mwaka juzi, umeurudia huo huo tu, huo huo tu. Hapana jamani, tujitahidi, tusije tukafikiri sisi tumeshikilia unabii wa neno la Mungu. Jambo jingine ambalo Yesu analisema, Bwana Yesu ametangaza adhabu kali kwa wote wanaosaidia uovu utendeke duniani zaidi. Hawa ni wale wenye kuwakwaza wengine. Yesu anatangaza makwazo hapa. Adhabu yao inafananishwa na ile lililopewa lile joka. Joka kutoka kitabu cha Ufunuo sura ya 12, ukianza kusoma kuanzia mstari wa kwanza kuendelea pale mpaka wa 10, utaona tu kwenye mstari 10, sura ya 12 mstari wa 7, malaika Mikaeli anapigana na lile joka, analing'oa, anang'oa makao yake kutoka mbinguni na kulitupa. Kwa hiyo adhabu hii inataka kufanana hii ya makwazo. Yesu anazuia makwazo kwa sababu makwazo, ukimkwaza huyu anaenda na mkwazo mwingine, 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 unashangaa dunia nzima imejaa dhambi. Kwa hiyo Yesu anasema mtu anayekwaza, yani akamatwe, awekewe jiwe kubwa la kusagia, atupwe katikati ya kilindi cha bahari. Kwa kweli adhabu ni kali sana. Ni kali sana. Ni kwa nini Yesu anakuwa mkali hivi? Ni kwa sababu makwazo yatafanya dunia ioze kwa dhambi. Ukimfundisha dhambi huyu, unamfundisha mwingine, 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 dunia yote inajaa dhambi. Tunapaswa kweli tuombe msamaha kwa pale mahali ambapo tumewakwaza watu, tumewafundisha watu dhambi. Tuombe huruma ya Mungu, turudi, tuache makwazo. Jambo la tatu sasa, Bwana Yesu anatutaka katika Injili tuikate mizizi yote na mazingira yote ambayo dhambi huanzia. Yaani tukate mazingira yote, maeneo yote, mizizi yote ambayo yanafanya dhambi imee. Kwa nyakati zetu, labda Yesu angekuwepo kama alivyokuwa. Yesu yupo, lakini angekuwepo katika mwili, anatembea na mitume wake kama miaka 2000 iliyopita huko, angekuwepo. Pengine angekuwa anaongea, aongee tena. Kuna vitu angevitaja sasa hivi. Pengine angetaja vitu ambavyo vinachangia sisi kutenda dhambi sana. Pengine simu angeitaja. Angetaja pengine TV. Kwani ni moja ya maeneo yenye kutuongezea dhambi na sana. Mazingira haya ya kuwa na simu, kupigiana video mbaya, kuangalia video mbaya kwenye mtandao, Yesu angetaja haya mazingira. Yesu anataka tukate, kata, kuwa tayari kukata mazingira haya ambayo yanafanya tutende dhambi. Kuna viungo vingine ambavyo Bwana Yesu hakuvitaja. Kuna ulimi, nao ni kiungo kinachopaswa kukatwa kwa sababu kinatufanya tunatenda dhambi nyingi. Uwe, ina maana kwamba ukachukue panga ukate ulimi wako au kisu. Hapana. Ujifunze kuwa na kiasi. Magomvi mengi yametokea kwa sababu tumeshindwa kudhibiti hii kitu. Huu ulimi huu. Tunaongea sana, tumechafua wengi, tumeongea yasiyotuhusu, tumeongea kupitiliza, tumeumiza wengi. Ulimi uwe tayari kuukata, uwe tayari kudhibiti. Kaa kimya kwa jambo ambalo ulijui. Usifungue mdomo mchana kwa kikohozi cha jioni. Maana yake nini? Usiropoke ropoke kwa jambo ambalo hulijui. Jambo halijathibitishwa umeshaongea. Jambo linahusu mamlaka fulani itoe ufafanuzi. Wewe umesharopoka, umeshatuma kwenye mtandao. Utakosana na wengi. Ulimi. Ulimi, jifunze kudhibiti ulimi huu. Ulimi wetu umekushaumiza watu wengi sana. Unaotumia hata kusema taarifa ambazo hazijathibitishwa kama nilivyosema, kuropoka ropoka. Epuka kutoa taarifa ambazo hazijathibitishwa. Funga mdomo. Kama kikohozi ni cha jioni, usikikohoe mchana. Funga, subiri. Kama ni jioni basi kohoa saa 12. Pia ipo dhambi ya kutukana watu kwenye mitandao na kuandika matusi kwenye mitandao. Ingia tu kwenye TikTok, ingia kwenye Instagram. Watu wanatengeneza akaunti ambazo zenye majina feki ili aweze kutukana mtu. Tunajiona wajanja, tunajiona kwamba sisi, unamchafua mtu, unamtengenezea mtu skendo, unaumiza utu wa mtu. Mtu ana watoto na familia, mtoto anaona baba yake anatukanwa kwa vitu ambavyo hajafanya. Pengine mtu hata kujua ni nani, lakini kuna Mungu, kuna CCTV ambayo haizimwi. Mungu Mwenyezi, mwenye jicho, jicho la moto. Nenda kasome kitabu cha Ufunuo, macho ya moto, ana uwezo wa kuona popote.
Sala yote inayosaliwa hata kama ni uvunguni, hata kwenye blanketi, Mungu anaiona. Hata dhambi yote inatendewa hata kama ni chini ya bahari, yeye anaiona. Wewe unayejificha kwenye mtandao kwa kuandika, kwa kuwa na akaunti feki, kwa kutukana matusi, kuchangia matusi, kutukana kwenye mtandao, usifikiri unatenda jambo zuri sana. Nakuhakikishia hautendi kitu chochote. Yaani unatenda dhambi, unakwaza. Na kama unakwaza, unajua adhabu yake. Yesu ameshasema. Jitahidi kuwa na roho safi. Kila unalolitenda uwe na nia njema. Mambo ya kutukana watu, mambo ya kufundisha watu matusi kwenye mtandao sio jambo zuri. Tutakatifuze mtandao. Mtandao huku pawe ni sehemu ya kuinjilisha, pawe sehemu ambayo Mungu anaonekanika. Lakini mtandao sasa hivi shetani anaonekanika zaidi kuliko Mungu. Mungu ndiye aliyetupa akili, ndiye aliyempa mwanadamu uwezo wa kuvumbua vitu vyote hivi. Badala ya kumpa sifa na utukufu, tunampa shetani utukufu ambao wala hata yeye mwenyewe kwanza pengine anashangaa umetoka wapi? Kwa sababu hata hujautengeneza. Ni kama mtu wewe akuletea pesa ambazo hujazifanyia kazi, unashangaa zimetoka wapi? Lazima uulize. Sasa tunampa shetani utukufu ambao ni Mungu ameutengeneza. Badala ya kutumia mtandao, basi Mungu atukuzwe. Watu tusalimiane, tushirikishane mambo ya kimungu, tusalimiane kwa upendo, tupendane, tulindane majina yetu, tusichafuane. Lakini mtandao umekuwa ni sehemu ya kuwachinjia watu kiutu. Yaani mtandao umekuwa ni panga la kuchinjia chinjia watu. Kuna watu wana maumivu, kuna watu wengine wamekaa tu kimya hawaongei, lakini wameumizwa, wamesingiziwa vitu vya uongo. Mungu ambaye ni CCTV isiyozimwa na mtu yeyote anakuona. Utakuwa na cha kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kuna uzushi katika mitandao. Nyakati zetu pia kumetokea uzushi mmoja mbaya. Kuna uzushi wa kukana dhambi. Mtu ametenda dhambi lakini anakataa. Sio mimi. Uongo. Hii ni mbaya ndugu zangu. Vile vitu tulivyokuwa tunaviita dhambi, siku hizi tunaviita haki na uhuru. Wewe unapinga ushoga, unaambiwa kwamba ni uhuru wangu. Kutoa mimba ni uhuru wangu, ni kama funza tu imeingia kwenye kidole natoa, kwa nani ananiingilia? Wewe. Kuna vitu huna ruhusa kama mwanadamu kuviingilia. Uhai. Uhai ni mali ya Mungu, ni yeye tu mwenye uwezo wa kutoa. Ni Mungu tu, kwa hiyo aachiwe Mungu. Na vitu vingine, haya mambo ya mashoga si vitu gani hivi? Ni vitu unheard of. Yaani ni dhambi ambazo hata ukiongea vitu ambavyo ukiongea ni unatetemeka, yani unaona kwa kweli. Nawaambieni haya yote lazima tuyakemee. Mtu asije akajidai eti mimi ni huru, anaenda kuoa mwanaume mwenzake, anaenda kuoa mwanamke mwenzake. Hivi ni unheard of. Ni dhambi za Sodoma na Gomora hizi zitatufanya tuteketee. Lazima tuzikataze. Lazima tuseme ni mbaya. Wanaojidai uhuru, wanaojidai kwamba eti wako huru kufanya sijui nini. Kuna baadhi ya nchi ukiongea mambo haya unafungwa. Vitu gani hivi? Hatuwezi kuhalalisha dhambi. Ndugu zangu wapendwa, mambo kama haya Yesu anasema lazima tuyakemee. Dunia inaoza kwa dhambi kwa sababu ya mambo kama haya. Tujitahidi ndugu zangu kupunguza nafasi za dhambi hapa duniani. Tupunguze. Ishi vizuri, hakikisha wewe katika kuishi kwako unapunguza nafasi za dhambi hapa duniani. Tumalizie na sala ifuatayo. Baba wa mbinguni, sisi ni dhaifu daima, tuliotiwa sumu kwa dhambi zetu, tulioozesha dunia kwa dhambi zetu. Tunaomba neema ili tusiweze kuangushwa tena chini na shetani, wala tusiwaangushe wengine. Usaidie tuwabebe wenzetu, tusiwakaze wenzetu, tusiwaonee wivu wenzetu, tushirikiane kuhubiri injili yako, ili basi dunia iweze kupata utakatifu na watu waweze kukuona wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akulinde na kukutunza kabisa. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.